5 kwa bodaboda. Tuendelee ama tusiendelee? Ni sawa si sawa? Yes bwana. Na mimi nawauliza wale wachawi wenye kubeba pesa na kuweka kwa matumbo yao, mnaambia washindwe wasishindwe? Sisi ambaye tunaleta pesa kwa raia na wale wanapeleka kwa malaya, mnapenda kina nani? Mnapenda sisi? Wale wengine wapeleke penye hatujui. Sasa wakifika hapo mnasema anachukua, anaweka. Eh bwana, wacha niwaitie, anachukua mwingine anatoka Kisii, anaitwa Japhet Nyakundi. Wapi nduru ya Japhet Nyakundi? Ngoja, wapi ya pesa mbunge yenu? Pesa mbunge yenu kwanza. Semeni anachukua, anaweka. Huyo ni Bwire, eh? Nyinyi mtasahau hiyo kweli? Bodaboda, wapi mkono ya bodaboda? Mbunge wenu anachukua, anaweka 500,000.
Haya, Taveta oye! Taveta oye! Tusalimiane kwa ishara ya John Bwire, John Bwire, John Bwire, John Bwire, John Bwire. Watu wangu wa Taveta, hamjambo? Hamjambo tena. Nyinyi ndo mlizaa huyu John Bwire? Nyinyi ndo mlizaa huyu shujaa? Huyu John Bwire? Huyu mtu shujaa? Huyu wakili? Aki nyinyi watu wa Taveta, tumbo zenu zimebarikiwa kama za Mama Bikira Maria. Nyinyi hamjui. Nyinyi hamna mbunge tu. Nyinyi mko na kiongozi wa kesho. Huyu jamaa sisi tumetembea na yeye Kenya nzima. Kama kuna mtu muungwana, kama kuna watu walipata mbunge, nyinyi watu wa Taveta mlipata mbunge. Huyu kijana mtamchunga, mtamlea, mtamkuza kabisa, awe kiongozi wa kesho. Nyinyi, wacha niwaulize, si Joho alikuwa mbunge, akakuzwa na watu wake, akakuja sasa ni waziri? Sasa huyu pia tunataka mumkuze na mumlee, kwa sababu kama kuna mtu ambaye hana ukabila, kama kuna mtu ambaye ametembea Kenya nzima, ni huyu John Bwire huyu hapa. Lakini mimi leo nimezunguka, nimeona maajabu hapa. Huyu mimi nimejua sababu nyinyi mnampenda. Unajua kule Nairobi yeye anasumbua watu sana. Ni mtu mzuri lakini ni mtu msumbufu sana. Kule Nairobi anasumbua rais sana. Anasumbua naibu wa rais sana. Anasumbua Weta sana. Huyu jamaa barabara zote za Taita Taveta yeye nimeona ameleta hapa. Barabara zote ameleta hapa. Pesa ya affordable housing yote yeye analeta hapa. Pesa ya mashule yote ameleta hapa. Pesa ya soko pia nasikia analeta hapa. Nyinyi ndo mnamtuma? Si arudi nyumbani aje kusumbua watu Nairobi? Wacha arudi nyumbani. Hapana, wacha arudi nyumbani. Arudi nyumbani. Akae Nairobi. Aendelee kuwasumbua. Alete barabara. Alete stima. Alete maji. Alete shule. Alete pesa ya bodaboda. Alete pesa ya kina mama. Nyinyi ndo mnamtuma asumbuane? Salala. Salala. Kwa hivyo Bwire aendelee na hiyo kazi ambaye anafanya na rais. Nionyeshe tu tamu ya Mheshimiwa John Bwire. Kwa kweli mimi nimeona mnampenda. Na ile kazi amefanya, ametupeleka pale kwa affordable housing na tumeona kazi nzuri inaendelea pale. Tumeenda kwa shule, shule ambaye hata ilikuwa imepigwa marufuku. Tumeona sasa amejenga ghorofa katika ile shule na amesema anaanzisha ghorofa nyingine bado katika hiyo shule. Mimi nimeona reli ambaye inakuja Taveta. Nimeona barabara ya Ilasit Njukini. Kwa kweli huyu jamaa, Waswahili wanasema mgala muue na haki yake ufanye nini? Haki yake ufanye nini? Sasa wacha niwaeleze wangwana wa Taveta.
Huyu jamaa hii kazi si ati anaifanya peke yake, ni kwa sababu huyu jamaa ako na uhusiano mwema na rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama kuna mtu rais anachukua simu yake akiiona namna hii, ni huyu mbunge wenu John Bwire. Na ndio kwa maana tunawaambia na tunawaeleza, barabara hizi mnaona zikijengwa hapa, hazijengwi hapa peke yake, zinajengwa Kenya mzima kwa sababu ya William Ruto. Mashule hizi mnaona zikijengwa, hazijengwi hapa peke yake, zinajengwa Kenya mzima. Huyu William Ruto, yeye chini ya miaka 2 ambaye miaka 3, miaka 4 amekuwa, yeye hata hiyo sekta ya elimu ametusaidia, ametuandikia walimu zaidi ya 100,000. Mwezi ujao anatuandikia walimu wengine 20,000, ikiwemo hapa Taita Taveta na hapa Taveta walimu wataandikwa. Huyu William Ruto kazi yake imeonekana, na ndio kwa maana sisi tunasema ni two term, si kwa sababu ya maneno tu, ni kwa sababu ya ile kazi ambaye amefanya. Na kama kuna mtu ambaye ameleta usawa Kenya hii ni huyu William Ruto. Mtoto wa maskini anapata, mtoto wa tajiri anapata, mtoto wa maskini anapata, na mtoto wa tajiri anafanya nini? Mashule zinajengwa kwa maskini na mashule zinajengwa wapi? Vile Nairobi mashule zinajengwa, ndivyo Taveta shule zinajengwa, ndivyo Western shule zinajengwa. Na hiyo ndiyo sababu sisi tumesema tutampatia two term kwa sababu ya kazi nzuri. Mimi ninajua kuna wale ambao wanampiga vita kwa sababu yeye ameleta usawa. Nyinyi mlisikia yule mkabila wa huko, yule Gachagua, mlimsikia juzi eti anasema ya kwamba watalii wasije Kenya. Sisi tunamwambia hata kama unachukia nchi yako namna gani, hata kama unachukia watu wa pwani namna gani, hata kama unachukia Wataveta namna gani, wachana na tourist wakuje ili Wakenya waweze kupata biashara, hoteli zetu, watoto wetu waweze kupata kazi, madriver waweze kupata kazi, tourist waweze kutusaidia. Tangu William Ruto aje in 2022, ile pesa tulipata kupitia watalii was $1.2 billion, lakini kwa sababu ya uhusiano mwema ile William Ruto ameweka, mwaka jana tulipata $2.2 billion. Pesa iliongezeka na watu wetu wameweza kusaidika. Kwa hivyo tunaambia yule mkabila aende aachane na ukabila. Na nyinyi watu wa Taveta msikubali wale wa kabila kuja hapa. Msiwakubali kuja hapa. Juzi juzi niliwaona walikuwa kule Voi, na hao ndio wanasema ya kwamba watalii wasije hapa. Nyinyi mtakubali wakuja hapa Taveta? Nyinyi mtakubali wakuja hapa Taveta? Hao wakora waende wasiende? Mkabila aende asiende? Jamaa wa mdomo chafu aende asiende? Jamaa wa sura mbaya aende asiende? Nyinyi mtampatia John Bwire tamu ya pili? Nionyeshe tamu ya pili ya John Bwire na William Ruto. John Bwire na William Ruto. Haki ya Mungu wa Taveta, mimi nimewapenda. Mimi nimewapenda. Naomba nikitoka hapa nisitoke peke yangu walai. Naomba nikitoka hapa nisitoke peke yangu. Mimi naomba nikitoka hapa nitoke na Mtaveta. Kwa sababu John Bwire ni rafiki yangu. Mimi kwanza ninamtolea shilingi 200,000, 200,000 Kenya shillings. Alafu pia nilitumwa na waziri ambaye ni rafiki yake sana, waziri wa elimu. Huyu kijana wenu ametafuta urafiki kila mahali Kenya hii. Waziri wa elimu Mheshimiwa Julius Migos Ogamba, yeye pia amenipatia shilingi 200,000. Si ndio? Na bado ngoja kwenu wapole. Si ndio? Mkwe nini? Mkwe nini? Mkwe nini? Si nimewaambia kijana wenu ametengeneza urafiki? Si ametengeneza urafiki? Kule Wajir kuna rafiki yake ambaye ni PS wa culture, anaitwa PS Umi Bashir. Yeye pia amenituma na shilingi 100,000. Yote ni shilingi 500,000, nusu milioni.
Asante.
Kuna rafiki yake mwingine nimesahau.
Sasa hivi nikiwa pale nimekaa, nikamwambia nimekuja kwa John Bwire, yule kijana muungwana, yule kijana roho safi, yule kijana ambaye atakuwa waziri wa kwanza kutoka Taita Taveta. Anaitwa Nuh Mohamed. Nuh Mohamed, si ndio? Nuh Mohamed pia yeye amenipatia shilingi 100,100. Bwire ametosha hajatosha? Bwire anatosha hajatosha? Bwire anatosha hajatosha? Nyinyi Wataveta nawapenda na waomba huyu ndugu yangu katika chama changu cha UDA, mimi naomba mumpatie tamu yake ya pili. Mtampatia tamu yake ya pili. Tufanye na yeye kwa chama ya UDA. Tufanye na yeye kwa chama ya UDA. Nikisema harambee mnasema UDA, nikisema UDA mnasema two term, si ndio? Harambee! Harambee! UDA! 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 William Ruto! William Ruto! John Bwire!
Asante sana.
Mungu awabariki, ninawapenda mwa.
Haya. Haya, tuendelee ama tusiendelee? Kwa sababu ya masana, najua wabunge pia wanapenda Papa Roma aongee. Wacha niite Senator Chimera kutoka kule Kwale. Wapi makofi ya senator kutoka Kwale? Nione kwa makofi.
Taveta hoye! Taveta hoye! Wapi tutamu ya Bwire? Nione kwa mkono tutamu ya Bwire. Hapa ni Taveta, Taveta ya Bwire na William Ruto. Bas, munajua huyu mbunge wenu John Okano Bwire amekuwa akinisifia pale Nairobi kwamba yeye anafanya kazi. Kazi anafanya afanyi? Kazi yake ni safi, siyo safi? Bwire endelee asiendelee? Na Ruto apewe asipewe? Wapi tuta na William Ruto nione? Munajua watu wa Taveta pale Kwale ambapo mimi natoka, tumefanya mambo mingi sana na Mheshimiwa William Ruto. Pale Kwale tumejenga mpango wa affordable housing. Hapa Taveta affordable housing ipo. Barabara mmewekewa lami pia Taveta. Vijana mmepewa ajira. So Ruto anaweza ama hawezi? Ruto aendelee asiendelee? Na mnajua huyu mheshimiwa wenu John Bwire ametafuta marafiki wengi ndani ya nchi hii. Ndio maana leo hii tukiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto tumekuja hapa kushika nyinyi mkono. Na huyu kijana wenu Bwire ni kiongozi ambaye ana maono. Raundi hii watu wa Taveta muligonga ndipo. Na Waswahili husema chanda chema ufanywa nini? Chanda chema ufanywa nini? Mutasimama na Bwire, mutasimama na Bwire na William Ruto. Na huyu Bwire nikimwangalia anatosha raundi moja peke yake kweli? Raundi moja inamtosha Bwire? Apewa ya pili. Si raundi ni mbili? Raundi ni mbili kwa Bwire. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi naitwa Seneta Wakili Chimera kutoka pale kaunti ya Kwale. Nimekuja leo na shilingi 100,100 kusindikiza watu wa Taveta. Asanteni.
Asante sana, huyo amefupisha saa vizuri. Huyo aendelee ama asiendelee? Hebu nione watu ya Taveta mkono mpaka kule nyuma. Mimi naona watu ni wengi, asante sana. Wacha niite mbunge kutoka Nambale, mwisho ya Kenya na Uganda. Anaitwa Geoffrey Mulanya. Hebu sema Geoffrey Mulanya. Wapi nduru? Wapi hiyo nyimbo? Wapi nyimbo? Wapi nyimbo?
Anachukua, anaweka.
Haya, haya.
Wataveta oye! Wataveta mjambo? Wacha nione salamu za John Bwire, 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 Bwire. John Bwire. Hey, naona mliamua, si ndio? Na mnaamua tena. Ati Bwire ni two term. Ni ya ukweli. Wacha nione two term ya Bwire tena. Kweli nyinyi ni wangwana. Na mimi ni mara yangu ya pili kukuja hapa. Sababu huyu mtu ni roho safi, ni mrafiki, kijana ako na bidii. Huko Nairobi nashikilia koti ya Bwire, hata mimi naonyesha barabara ya kuleta maendeleo kwangu vile ameleta hapa. Mnazidi kumtuma.
Alete barabara, alete reli na achunge watu wa Taveta vizuri. Na wakabila mnawaambia nini? Waende. Sema wakabila waende, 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 waende. Sasa tuseme hivi, Kenya ni moja. Na unapata Mkenya anakuja kusema wageni wasikuje kuletea sisi sendi ambazo kukuleta hapa watu wetu wapate kazi. Washindwe wasishindwe? Si ndio? Si unaona mtu msafi ni kama Bwire ameleta sisi. Mimi nimetoka Nambale, nimekuja mpaka Taveta na kuja kujenga bodaboda wa Taveta. Sio ni undugu? Sasa sitaenda kwa mambo mengi, sababu leo ni sendi peke yake. Si ni kujenga bodaboda? Tujenge tusijenge? Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Niko na shilingi 100,000 ya kujenga bodaboda. Asante sana.
Wacha niulize watu ya hapa, anachukua
anaweka wa.
Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Kukuja hapa kwenu? Mnataka kusikia ule aliua ukabila Kenya, anaitwa Mutuse Mwenge kutoka Kibwezi. Wapi nyimbo hiyo? Wapi nduru ya Mwenge Mutuse, nione kwa mkono. Huyu kijana aendelee ama asiendelee? Hebu nione mkono mpaka kule nione. Haya. Haya.
Haya. Haya. Haya, Taveta oye! Taveta oye! Bwana asifiwe Taveta. Bwana asifiwe tena Taveta. Hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Hey, kumbe mmekuja nyote. Wengine wamebaki nyumbani ama kila mtu ako hapa? Bodaboda oye! Bodaboda oye! Kama jinsi mumeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse. Ni mbunge jirani hapa Kibwezi pande ya Makueni. Na vile vile kama wengine wenu mnavyojua, pia mimi ni mkazi wa hapa Taveta kwa sababu niko na familia ziko hapa. Kwa hivyo hapa niko nyumbani. Nataka niwashukuru kwa sababu ya kutukaribisha na mmetukaribisha kwa wingi sana. Pili, nataka niwashukuru kwa sababu ya kuchagua huyu rafiki yangu John Bwire. Na niwajulishe kwamba huyu John Bwire anawapenda sana na anawafanyia kazi sana. Hapa Taveta, niseme nisiseme? Ni mfano, Taveta ni kama Kenya ndogo kwa sababu makabila yote ya Kenya yako hapa. Nataka niwashukuru nyinyi watu wa Taveta na viongozi wa hapa Taveta kwa sababu mmeonyesha mfano mwema. Mmeonyesha kwamba inawezekana Wataveta, Wapare, Wataita, Wakamba, Wakikuyu, Wasomali wakaishi pamoja bila kupigana na bila ukabila. Na ndiyo maana kule mbeleni wakati rais alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa mkabila, sisi kama bunge, mimi nikiongoza, nilileta mswada bungeni, tukasema kwamba haiwezekani naibu wa rais wa nchi ya Kenya akuwe ni jamaa mbaguzi, anabagua watu kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya kijinsia na mahali wamezaliwa. Mnakumbuka kwamba huyo jamaa wakati alikuwa naibu wa rais alikuja hapa Taveta akasema kwamba watu wa Taveta hamna shares katika serikali. Akasema nyinyi watu wa Taveta ni wachache, hamfai kupata maendeleo. Na ndio tukaonelea akiendelea kuwa naibu wa rais wa Kenya, jamii za Kenya zitaendelea kuumia na tutazidi kubaki nyuma. Na hii Kenya ni ya Wakenya wote. Hakuna mtu alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe akiwa Mkamba ama akiwa Mluhya ama akiwa Mkikuyu ama akiwa Mtaita ama akiwa Mpare. Sisi sote tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na tunatoshana. Kweli si kweli? Ndio huyo jamaa tukamuondoa. Sasa ameenda kule nje, ati nyinyi ambao aliwadhalilisha, ambao aliwadharau wakati alikuwa kwa ofisi, sasa vibaraka wake wanakuja hapa wanaanza kuambia sijui mlinde tumbo, sijui mlinde nini. Nyinyi mtafuata watu ambao waliwadharau huko mbeleni? Nyinyi mtafuata watu ambao waliwadharau huko mbeleni? Wale wanasema kwamba Kenya haiwezi kuendelezwa kwa siasa ya ukabila wanyonyeshe kwa mkono. Na ndio nataka niseme nikiwa hapa Taveta, niseme nisiseme? Ile vita William Ruto anapigwa, niseme nisiseme? Nataka nifichue nikiwa hapa Taveta, nitoboe nisitoboe?
Ile vita William Ruto anapigwa ni kwa sababu amepeleka maendeleo mahali ambapo wengine hawako wanataka maendeleo iende. Kama hii maendeleo ingekuwa ikienda kule ilikuwa inaenda mbeleni, haungesikia vita. Lakini kwa sababu leo barabara ya kutoka Loitoktok kuja hapa Taveta inajengwa na wengine hawakutaka ijengwe. Reli imetoka Voi imekuja Taveta na wengine hawakutaka ikuje hapa. Nyumba zinajengwa hapa jinsi zinavyojengwa Nairobi. Kweli si kweli? Wengine hawakutaka hayo yafanyike. Ndio maana unaona wamemtolea William Ruto vita. Tumekuja tuwaulize nyinyi, mjue kwamba William Ruto anapigwa kwa sababu yenu, na kwa sababu anapigwa kwa sababu yenu, tuwaulize kwa heshima, msimame na yeye kidete. Kweli si kweli? Tatu, nataka niwaulize, huyu Bwire amekuwa kiongozi wenu sasa kwa miaka 3, miaka 4. Nimesema vile vile mimi ni constituent wa hapa Taveta, na mimi najua kule mbeleni kulikuwa na ubaguzi. Kweli si kweli? Na huyu Bwire ndiye amekuja akasawazisha watu wa hapa Taveta. Hii leo tumetoka kuzindua gorofa kubwa ambayo imejengwa na Bwire hapa shule ya Taveta. Na hiyo ni dhihirisho kwamba ameweka dhamani kubwa katika maneno ya masomo, kwa sababu masomo ndiyo inasawazisha mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini. Mtoto wa maskini akisoma anakula meza moja na mtoto wa tajiri. Nataka niwaulize familia na watu wa hapa Taveta, wakati ukifika msikuwe confused, msiletewe siasa ya ukabila, mrudishe huyu Bwire kwa mara ya pili kuwa mjumbe wenu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ya mwisho nikimalizia, niseme nisiseme? Taveta mmebarikiwa sana. Mmebarikiwa kwa sababu nyinyi mmekuwa majirani wa marais. Rais wa kwanza alikuwa jirani wenu. Rais wa tatu, mtoto wa rais ya kwanza alikuwa jirani yenu. William Ruto ni jirani yenu. Na nyinyi mnajua majirani, na unajua kila jirani na jinsi mnaishi na yeye. Kuna majirani wanyanyasaji, kweli si kweli? Kuna majirani wanyanyasaji, kuna majirani manyanyasaji, kweli si kweli? Na hatuogopi kusema kwamba Uhuru na familia yao wamekuwa ni wanyanyasaji, na ni wao wana sponsor hao watu wanaitwa Linda Mwananchi kuja hapa kwenu. Mwaeleze kwamba mmekuwa majirani wanyanyasaji, mmekuwa majirani na sisi na hamkutuwekea maji, mlikuwa majirani na sisi na hamkutupatia hati miliki za mashamba yetu, mlikuwa majirani na sisi na hamkutuwekea lami. Kweli William Ruto ni jirani, kweli si kweli? Na amekuwa jirani wa ukweli kwa sababu amewawekea maendeleo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nyinyi mtasimama na William Ruto? Nyinyi mtasimama na William Ruto? Wale wanasema William Ruto tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Nirudi hapa tena? Nirudi hapa tena? Mnataka nirudi tena? Nikuje tukae hapa tulale na nikuje nimebeba blanketi. Asanteni sana, nitarudi hapa tena. Na ndio maito alamu kwa mweso vya Bwire. Ti sawa sawa? Mweso vya Bwire ti sawa sawa? Asanteni sana. Pia mimi nawaongezea shilingi 200,000.
Sawa. Sawa.
Nawaongezea shilingi 200,000.
Huyu Mwengi wa Mutuse yule aliua ukabila, sema aliua ukabila. Aendelee ama asiendelee? Hebu muoneshe mkono mpaka nyuma kule nione. Mtu ya Kibwezi yako sawa. Hebu sema na Baholo. Hebu tamka hiyo jina. Anaitwa Emmanuel Wangwe, weke muziki nione. Anachukua,
Anachukua, anaweka.
Sijasikia hapo nyuma.
Anachukua, anaweka.
Haya. Haya.
Anachukua, anaweka.
Haya.
Wowe. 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 Hapa ndio Taveta. Hawa ndio Wataveta. Hawa ndio walichagua Bwire. Naomba msalamie John Bwire, salamia yeye kwa mkono, sangiza, salamia, salamia, salamia yeye. Naomba niwaelimishe leo. Ukiombwa salamie Bwire, tingiza vidole mbili ya Bwire, tamu mbili ya Bwire, tingiza mbili ya Bwire, mbili, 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 mbili. Naomba tusalamie William Ruto, ako Nairobi, asikie watu wa Taveta wanamuombea tamu mbili, tingiza vidole mbili. Asante sana, nina ujumbe mmoja tu. Kule kwetu wanasema ndugu yako akizaa, wewe pia zaa. Mnasema hiyo hapa Taveta?
William Ruto anasema hivi, kule Western tunapanda miwa, ametuamshia factory zetu za miwa, tunamwambia asante. Tukirudi huku, uchumi ya huku ni utalii, tunaona magari zinatembea na tunaona Mheshimiwa Ruto amesukuma watalii wameingia. Yule ambaye anapita mbele ya hiyo watu tumwambie ashindwe. Yule anakataa watalii tumwambie shetani ashindwe. Watu wa Taveta wako na Tsavo West hapa, si ndio? Mjivunie mambo ya utalii. Na yule mkora ambaye anasema watalii wasikuje, tunamwambia wewe chuma chako kiko motoni. Kuja tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8 utafundishwa na Wataveta kwamba haujui. Mwambie hajui. Hajui. Boda boda ambie huyo mtu hajui. Sisi tupende William Ruto term mbili yake next year. Nataka nione vidole mbili ya William Ruto. Na kwa vile William amefufua uchumi wa miwa, Mumias Sugar, mimi ni mkulima ya huko na niko na vijana ya bodaboda, tena ni weusi kama mimi na wao. Ukiona mimi nafanana kama kijana ya bodaboda, nikiona mimi nasema wamama wa Taveta hoye, tujipigie makofi wamama wa Taveta hoye. Nimevuna pesa kidogo, na hiyo pesa nimesema nikuje nikule nao kwa sababu ya Mheshimiwa Bwire. Huyu Bwire anajua mpaka kwangu nyumbani, amekuja kututembelea. Na Mheshimiwa Bwire, rafiki anakuguna kwa mgongo, wewe pia mgune kwa mgongo. Na leo hii nimekuletea kwa niaba ya Mheshimiwa Bwire, nasema asante Safaruk, natoa mchango wangu wa shilingi 100,000.
Wapi makofi ya Emmanuel Wangwe? Hebu sema Emmanuel Wangwe kutoka Navakholo. Asante sana. Wacha tuite kijana kutoka Kaloleni, mbunge wetu kutoka Kaloleni. Wapi makofi ya mbunge kutoka Kaloleni?
Anachukua, anaweka, anachukua, anaweka.
Haya, haya.
Taita hoye! Taita hoye! Huyu Bwire anatoka hapa. Mnamjua? Mnampenda? Mnamwambiaje Bwire? Nataka nione tutamu ya Bwire. Leo ni pesa si pesa? Sasa tusikizane kwa dakika moja. Mimi ninaitwa Paul Katana, mjumbe wa eneo bunge la Kaloleni. Ukiwa na haraka unasema PK. PK mpaka kieleweke, lakini hapa sasa pewa kitu. Ama namna gani? Sisi kama viongozi wa Pwani tumeamua kuungana pamoja, tuweke kura zetu pamoja ili mwaka wa 2027 tuweze kuhesabiwa. Watu wametudharau, wanasema sisi hatuna kura. Safari hii, raundi hii lazima watatii. Mnampenda Rais Ruto? Mnampenda Ruto? Wangapi wanampenda Ruto? Tuta, tuta. Sasa sikiza. Sikiza sasa. Kumpenda Ruto si kusema tutam peke yake. Ukimpenda Ruto, angalia babako, mamako, ndugu yako ambaye hana kitambulisho achukue kitambulisho. Ambaye hana kadi ya kura fanya nini? Alafu ndo tuseme tutam ya nani? Lazima tuhesabiwe safari hii. Kuna huyu bwana aliyekuwa naibu wa rais. Nataka tusikizane sasa. Yeye alipokuwa naibu wa rais anaketi meza moja na Ruto, alikuwa anasema Ruto ni mzuri ama ni mbaya? Si alikuwa anasema ni mzuri? Alikuwa ananyonya na nyamaza, si ndio? Sasa Gachagua hana tofauti na mtoto mdogo. Mtoto ambaye ananyonya huwa hapigi kelele, lakini wakati anapokonywa matiti na mamake anafanya nini? Gachagua analia, halii? Sasa mimi nataka niseme hivi, Gachagua ndiye mweka hazina mkuu wa chuki, wa ukabila na fitina hapa Kenya. Na sisi tunasema hatutaki nini? Kitu chochote ambacho Rais William Ruto anakifanya nje ya Mount Kenya kwake ni haramu, lakini kila kitu kinachofanywa Mount Kenya kwa Gachagua ni halali. Juzi amesema wapwani watalii wasikuje, si ndio? Alisema wasikuje, sababu yake mnaijua. Akasema wawekezaji wasifanye nini? Watalii wasipokuja, wewe mpwani utapata kazi?
Mtakuwa magaidi, hamtakuwa magaidi? Yeye anawatakia mema. Mnataka mtu wa mkabila. Sasa nasema wawekezaji wasije. Amesikia kwamba hapa pwani yule tajiri mkubwa wa Nigeria anaitwa Dangote anakuja kujenga kiwanda cha mafuta kule Lamu. Yeye anasema asije hapa. Mnakubali nyinyi? Mnakubali? Wangapi wanapinga wewe? Wangapi wanapinga wewe? Sasa mimi nataka niwaambie namna hii. Nyinyi hapa juzi kulikuja wageni hapa. Wanasema nilinda nchi. Mimi niko katika chama cha ODM. Lakini tumekuja na gavana wetu Mung'aro ambaye ndiye chairman wa ODM kule Kilifi. Tumesema tunaungana na UDA kwa sababu ya maslahi ya Wakenya, maslahi ya watu wetu. Niseme nisiseme? Kwa hivyo Gachagua yeye ndiye mweka hazina mkubwa wa chuki hapa nchini. Yeye ni mkorofi, yeye ni mfiduli, yeye ni baraduli, yeye ni mnoko, si ndio? Ni mnoko, si mnoko? Sasa tunamwambia Kenya itaungana bila wewe. Ni sawa si sawa? Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Lakini baada ya kutoa hizi pesa, Taita Taveta leo sitoki. Na nikitoka nitatoka na mtu.
Wewe aendelee ama asiendelee?
Haya, ngoja. Nataka nione tutamu ya Bwire. Haya, nataka nione tutamu ya Gavana Mwadime. Nataka nione tutamu ya Ruto.
Aya, huyo kijana aendelee ama asiendelee? Hebu weke, anachukua, anaweka.
Anachukua, anaweka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ametoa shilingi 100,000. Huyu muungwana anaweza kuketi hapa mpaka kesho. Wapi nduru na makofi yake nione kwa mkono. Wacha tuite mzungu Mwafrika. Anaitwa investor kutoka Webuye East. Hebu sema Webuye East.
Anachukua, anaweka.
Wapi makofi yake mbunge kutoka kule nione kwa mkono. Haya.
Taveta oye! Taveta oye! Huyu vile Faruk amesema, huyu anaitwa mzungu Martin Pepela Wanyonyi. Tangu Kenya hii ianze, huyu ndio mzungu wa kwanza kupita kura kwa mbunge. Na nilipita sababu ya huyu hapa alishika mimi mkono nilikuwa mbunge. Sisi tumekuja hapa sababu huyu mheshimiwa Bwire huyu ametengeneza marafiki wengi kabisa, akiwemo huyu investor huyu. Ndiyo imefanya tumekuja pia sisi kusaidiana na yeye ili tuwasaidie nyinyi. Nyinyi mmefanya kazi mzuri kupiga huyu Bwire kura. Mtampatia ingine tano tena? Mtampatia ingine tano? Watu wa Taveta, is one thing voting for is one thing voting and is something else voting for the right leader. Nyinyi mlipigia kiongozi bora ambaye anaitwa Bwire huyu. Mimi nimetoka Bungoma na nilikuwa nafikiria ile kazi ambayo inafanyika kule Western haifanyiki hapa. Lakini tumeona ile barabara ambazo zinajengwa Bungoma zinajengwa pia hapa Taveta. Ile manyumba ambayo zinajengwa Western pia zinajengwa hapa Taveta. Ile mambo yote, ile hostels na stima, tunaona ya kwamba yale ambayo inafanyika all parts of the Republic of Kenya pia inafanyika hapa Taveta. Ati hao watu wanatuambia kwamba makosa ya William Ruto ni kujenga kila sehemu ya nchi ya Kenya. Hiyo ni makosa kweli? Ati makosa ya William Ruto ni ku make sure kwamba watalii wanakuja Kenya. Hiyo ni makosa kweli? Ndio sisi tunasema ya kwamba huyo mkabila mwaka ujao tumpeleke nyumbani, aende, aende, aende kabisa. Si namna hiyo? Aende ama asiende? Aende ama asiende? Na sisi tukiwa hapa Taveta, jameni, tunataka tuwaombe kutoka hapa Coast mpaka Western mpaka kule Turkana na sehemu zote za nchi ya Kenya, tuungane pamoja mwaka ujao in the unity of purpose, ili tufukuze hawa kabila mara moja na waende, si ndio? Waende ama wasiende?
Huyu Bwire tutampatia ingine tano ambayo tutampatia William Ruto ni tano tena ama si tano tena? Ni tano tena ama si tano tena? Wametuzoea, wametuzoea, wametuzoea. Aya, Ruto tano tena, wacha nione tano ya Ruto, tano ya Ruto. Asanteni sana. Pia mimi sababu Bwire ni rafiki, pia mimi namchangia hapa 100,100.
Haya, mimi nauliza mbona mmeweka hiyo nyimbo tofauti? Kwani ameona hapa Mtaveta? Hebu weka hiyo music tuone huyu mzungu. Ile akitaveta ile. Ai, mimi naona mnapenda mzungu. Mzungu aendelee ama asiendelee? Mmempenda hapa? Mimi naona anataka kuchukua kila mtu, ndio nimekata hiyo music. Asante sana, wacha tuite Mama Mishi Mboko. Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi nataka mkaribishe Mama Mishi Mboko nikisema jina Mama Mishi Mboko. Wapi nduri ya huyu mama? Wapi mkono namna hii, mkono namna hii? Hey, ngoja, ngoja, ngoja. Mimi huyu mama amekatika zaidi bwana, wacha aongee. Aongee asiongee? Mnasema achukue, aweke. Hebu mwekee mama hiyo.
Anachukua, anaweka.
Aya.
Asanteni, asanteni. Asanteni, asanteni. Asanteni. Asanteni jamani. Wataveta asanteni. Taveta oye! Jamani, Bwire ni noma si noma? Bwire yuko chonjo, yuko chonjo. Daktari William Samoei Ruto ni noma. Wataweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana, matusi kumtukana, wako wapi kwani wake? Na huyu kijana mwepesi, kijana John Bwire, kijana ambaye ndio amenifanya mimi nijue Taveta. Mimi nilikuwa sijui Taveta. Bwire amenileta Taveta mara 4. Alinileta nikafanya empowerment, nikaleta kitita cha pesa. Akanileta tena kwa mchango mwingine. Bwire akanileta kanisani kuchangia kanisa. Bwire akanileta kuonyesha shule alizozijenga. Bwire amenileta tukaangalia mambo ya market inataka kujengwa na Daktari William Samoei Ruto. Jamani, huyu Bwire kila anaponileta ni miradi na maendeleo. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Yaani mimi nataka kuambia wale wapinzani wa Bwire watafute mahali wajikune wakae. Manake hapa kwa Bwire hapa hawatoboi. Taveta oye! Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Taita Taveta, mimi nikiwa mpwani mwenzenu, na kwanza mimi nilikuwa nimeolewa Taita Wundanyi, nikazaa Wakesho na Msemchi. Mimi nimeoa Kesho, lakini kwa bahati mbaya alifariki. Bado niko soko bado ama niko soko bado ama sio jamani? Taveta hoye! Taveta hoye! Nataka niwaambie serikali nyingi zimepita katika taifa la Kenya.
Zimepita tu serikali nyingi, tukiwa na shida zetu za mashamba, tukiwa na shida zetu za barabara, tukiwa na shida zetu za miradi, tukiwa na shida za appointment. Lakini Daktari William Samoei Ruto, leo hii tunaongea barabara ya Njukini. Kweli ama si kweli? Leo hii tumeenda pale kuangalia affordable housing, tunaambiwa swimming pool itajengwa pale, swimming pool. Tunaambiwa kutajengwa daycare ya watoto wetu. Tunaambiwa Wataveta sasa watakuwa wanaishi nyumba za kisasa, nyumba za shawa, unaoga na shawa na unajidai kama Mkenya halisi. Kweli ama si kweli? Tunaambiwa hii market kubwa ambayo inajengwa hapa jamani. Kweli ama si kweli jamani? Sasa huyu Ruto makosa yake ni nini? Ruto huyu huyu ametupatia mawaziri kina Ali Hassan Joho, ametupatia kina Mvurya, ametupatia Spika Kingi. Ruto huyu huyu leo ametupatia Papa wa Roma kama spika. Leo amefika Taveta Primary. Yani nataka niwaambie, yani it is amazing. It is really amazing. Yani dakika 10 tu Papa wa Roma amemwaga, yani mpaka nikasema Papa wa Roma, lakini naona ama naota. Milioni 5 kwa dakika 10 kutengeza Taveta Primary School. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Sasa hivi hapa Taita Taveta tuko na rasilimali zetu, tuko na mbuga zetu za wanyama, tuko na madini katika Taita Taveta. William Ruto ameleta mswada kupitia wizara yake ya kwamba hizi rasilimali, ile tunaita royalties, zile pesa zinapatikana kwa rasilimali zichukuliwe, ziwekwe katika account, zisaidie vijana wetu wachanga. Ruto anafaa hafai? Ruto anafaa hafai? Kulipita serikali ngapi? Na hizo serikali zote zilizopita, mbona hawakutufikiria? Ilikuwa tunaona foreigners tu wanakuja wanachukua madini yetu hapa, foreigners wanakuja wanaangalia wanyama wetu, lakini Mtaita na Mtaveta anabaki hana chochote. Ruto amesema hiyo biashara imeisha. Imeisha ama haijaisha? Alafu mimi nauliza jamaa, hawa wote ambao wanapigana na William Samoei Ruto, kweli wanamfahamu William Samoei Ruto? Nataka niwakumbushe tena, nataka nimkumbushe Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka 207 208, tulipokuwa na baba Raila Amolo Odinga na tukamshinda Kibaki, tulipomshinda wewe ukaitwa pembeni, ukaota melo, ukamruka Raila, ukaambao akitoka Kibaki tutakupatia urais. Walimpa? Walimpa. Nataka nimwambie Kalonzo wa Musyoka, piga rada na uangalie sana na ujipange kabla hujapangwa. Ajipange kabla hajapangwa. Mimi huwa najivunia sana Daktari William Samoei Ruto. Wakati wa 207 208 alisimama kidete na baba Raila Amolo Odinga mpaka tukapata National Accord na baba akawa Prime Minister of the Republic of Kenya. Ruto anatosha, atoshi? Tunamtafuta Ruto, tumetoka mbali. Tunamtafuta Ruto, tumetoka mbali. Tunamtafuta Ruto. Mimi nataka niwaambie jamani, tusiwe kanga wa chongo wa kuchakuria wazima. Sisi lazima tusimame na William Samoei Ruto kwa sababu ametutambua. William Samoei Ruto amesimama na sisi kwa hali na mali. Leo tunachangia vijana wetu wa bodaboda, na unajua mabodaboda siku hizi ndio wakwe zetu. Mabodaboda siku hizi ndio wanatuolea mabinti zetu. Mabodaboda ndio wanatengeza uchumi wa taifa la Kenya. Mabodaboda ndio wanatuwekea pesa katika taifa letu la Kenya. Bodaboda oye! Alafu niwaambie jamaa, sisi kila siku pwani tunaambiwa ati kura zetu ni kidogo. Tuko na 2.1 million, lakini kuna vijana 800,000 ambao wako na vitambulisho hawajakata kura. Vijana, mkate hiyo kura. Alafu ule ushenzi ambao alikuwa anatuletea hapa Taveta, ati ukienda kuchukua kitambulisho, oh, wewe ni Mchaga, oh, wewe ni Mpare, oh, wewe ni Mtanzania.
Taveta oye! William Samoei Ruto alisema hiyo ujinga ujinga mtawacha na mtapatia watu wa Taveta nafasi yao. Saa hizi hakuna ujinga vetting kama hiyo. Unaenda pale unachukua kitambulisho yako na wewe ni Mkenya, na ukimaliza pale unatoka unaenda unachukua kura yako, unamwekea Bwire, unamwekea William Samoei Ruto, unamwekea Wakujaa yuko hapa. Kweli ama si kweli jamani? Mimi nataka niwaambie, Riggy G alikuja hapa Taveta akasema Wataveta walipoomba barabara, walipoomba maji, walipoomba miradi, akasema share zenu ni kidogo, hati nyinyi hamuna numbers, hati nyinyi ni wachache. Sasa hivi nakuuliza Riggy G, unatuita makazi, tangu lini Mtaveta na mtu wa Mountain wakawa makazi? Ni wachekesha. Ukazini wao ulitokana na wapi? Sisi hatuna hizo. Sisi we are one people, one country and one nation under the leadership of Daktari William Samoei Ruto. Na mimi namwambia, nataka nimwambie Uhuru, nimalizie nimwambie Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa na best candidate anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, tukiwa pamoja pia na Kalonzo Musyoka, sisi majemedari tukiwa pale ndani. Kama ulikuwa na pembe ukashindwa kumpa baba urais wa taifa la Kenya, sasa umebaki kuwa kipara, utampa nani urais wa taifa la Kenya? Ah, wewe ukwende wewe. Sisi tunamjua Daktari William Samoei Ruto, mchango wangu wa 100,000 uno.
Now. Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu mama aendelee ama asiendelee? Mnapenda huyu mama? Anaitwa nani? Mishi Mboko. Mishi Mboko hoye! Wacha niite mwalimu Bishop Shake, mbunge wa Mwatate. Wapi nduru ya huyo mbunge niangalie? Weka mkono namna hii nione. Haya.
Haya, Taveta oye! Boda boda oye! Bwire kwanza, tutamwe Bwire. Bwire amefanya hajafanya? Tutampa tutamu yake ama vipi? Basi niko hapa kwa sababu ya rafiki yangu Bwire na jirani yangu ambaye tuko kwa merikebu moja ya kuhakikisha kwamba Taita na Taveta tunapata maendeleo kama wengine vile wanavyopata. Ndiposa tuko hapa tunaunga mkono serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo tukiwa hapa tunasema ya kwamba Ruto term ngapi? Na si kwa sababu ya sura, lakini kwa sababu ya mambo ambayo ametufanyia. Tumekuwa na marais wanne mbele yake. Tunajua yale ambayo ametufanyia. Tumeona affordable housing, tumeona masoko, tumeona mabarabara kweli, reli iliyoshinda kutengeneza, lakini saa hii reli inatengenezwa, tunaona masoko, tunaona affordable housing, tunaona hata tunajengewa stadium. Kazi zote na barabara pia, kazi zote ambazo zimefanywa na marais waliotangulia wanne, Rais Ruto amefanya mara 100 zaidi ya hao. Kwa hivyo Waswahili tunasemaga ya kwamba akufaaye kwa dhiki. Kwa hivyo Ruto ndiye rafiki wetu hapa Taita na Taveta. Hebu tutamu ya Ruto tafadhali. Tutamu ya Bwire. Kwa ajili ya hiyo nimetuma 100,100 nimetuma.
Asante sana. Huyu Shaka aendelee ama asiendelee? Shake achukue aweke. Asante sana. Tuko na mwalimu kutoka Magarini, mbunge ya Magarini. Wapi makofi ya mwalimu ya Magarini? Huyu aongeangi mingi. Haya. Haya.
Mimi ni mzabibu. Tosha DJ.
Haya, imbia hiyo moja. Weka hiyo. Weka namna hii mkono. Haya.
Aya. Aya.
Tusalimiane hewani mpaka huko barabarani. Asante, asante. Bwire kidogo, Bwire, Bwire, Bwire kidogo, Bwire kidogo. Mwamuona huyu mbunge wenu? Mwamuona? Haya, sikizeni niwaambie, huyu Bwire ni mpenda watu. Huyu Bwire ametembea mpaka Magarini, akakuja akachangia wamama, na tena huo mkutano yeye ndiye alisema tayarisha mkutano, ninakuja na Faruk na wengine, tuje tuchange. Muko na mtu wa maana sana, na mkimpoteza Bwire, shauri yenu mutalia. Asante ndugu yangu. Basi kwa majina ni Mwalimu Harry Kombe, mbunge wa Magarini. Mwalimu haongei maneno mengi, na mwalimu haongei uongo. Mwalimu anaongea facts. Nami niko hapa kuongea maneno mazima. Wakati umefika wa mpwani naye kuona uhuru umepatikana, na ndiyo maana nikitembea kuja hivi, mwaka juzi wa juzi ya ndani, nikiwa mbunge wa shirikisho, nilikuja eneo hili, sikuona nilivyoviona leo. Na hiyo yote ni kwa sababu ya rais wetu wa sasa, William Samoei Ruto. Mimi niwaambie hivi, hakuna mpishi mzuri atakayepika pilau nzuri kama hayuko jikoni. Na jiko la Kenya ni kuwa ndani ya serikali ya Samoei Ruto. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tumekuja kuchanga, tumekuja kulipa madeni, na mimi nimekuja kuchanga tena sana, lakini kwa sababu moja, jamaa walinihangaisha, lakini Mungu ni nani? Akasema mbunge wa Magarini ni huyo huyo, na nikarudi. Nimewaletea kitita, lakini nina moja la kuambia Wataveta, mpo? Sikiza makini, musisikize kuku. Kuku hutaga kayai kamoja tu, kisha akatoka nje akawatangazia, chukueni mkarange, chukueni mkarange. Na hapa yule ng'ombe wako anatoa maziwa lita 20 asubuhi, lita 20 jioni. Ukishamaliza kumkamua anakuuliza swali, more. Do you want more? Wataka nini? Hebu fanyeni hivi, hebu fanyeni hivi, tuweke Bwire two term, Wakuja two term, na tuweke rais wetu, tuweke mbele rais wetu William Samoei two, two.
Asante.
Namaliza na kusema, fuata nyuki. Je, ukifuata inzi Gachagua atakupeleka wapi? Chooni.
Asante.
Asanteni sana, na mimi nimewaletea pesa kidogo tu, kidogo tu, 100,000.
Asante sana. Huyu mwalimu aendelee ama asiendelee? Ako sawa si sawa?
Wacha tuite kiongozi moja ndipo niite majority, alafu majority ataita. Wapi makofi ya Innocent Mukabe? Wapi nduru yake? Bodaboda hoye! Wekeni mkono niangalie. Haya.
Mama mama sanga mengi, wasichana warembo kutoka kwetu kule
Hey, ngoja.
Asante.
Mambo hapa imewaka moto eh? Ati hapa Taveta iko nini? Warembo. Mmejitokeza. Haya.
Hey, Taveta oye! Boda boda fire! Vijana fire! Nyinyi ndio watu ya Bwire. Nyinyi wa Taveta mulizaa ndume. Kwamba huyu John Bwire ni kiongozi shupavu na huyu ni kiongozi ambaye ni kiongozi wa kitaifa. Huyu Bwire ni simba. Mtaendelea kumshikilia. Na ukiona wanaume wote wamekaa hapo chini, yeye ndio huwa anatupanga kazi huyu Bwire. Ndio tukasema leo hii lazima sote tufike wapi? Taveta. Na si anafanya kazi? Mnampatia two term. Si mnampatia two term? Na unajua huyu Bwire ni kiongozi mzuri sababu yeye si mkabila. Na tunajua hapa Taveta tuko na makabila yote ya Kenya wako hapa. Si namna hiyo? Lakini iko watu wa Kenya hii wanataka kutugawanya na misingi ya kikabila. Na mimi nataka niangalie historia polepole. Tuangalie, niambie ndugu yangu Kalonzo Musyoka, niambie kule mwingine anaitwa Matiang'i, na wao vijana wengine ambao wanadanganywa kwa sasa, kwamba mwaka wa 2002 Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha. Si namna hiyo? William Samoei Ruto akasema Uhuru tosha. Hapo Kibaki akakuwa nani? Rais. Wakaandika kitu inaitwa MOU kwamba 2007 mimi Kibaki nitakuachia Raila ufanye nini? Uendelee. Wakati ilifika hapo katikati, Raila akapigwa chenga tena, akadanganya Kalonzo Musyoka, wewe simama uharibu kura ili Raila Amolo Odinga asifanye nini? Asichukue. Si namna hiyo? Akaambiwa 2013 sasa wewe ndio utakuwa rais wa Kenya. Wakati ilifika 2013, Kalonzo ulipewa au kupewa? Kalonzo alipewa, hakupewa? Wakashika sasa wakamdanganya William Ruto. Wakamwambia sasa wewe sukuma, wakasema yangu 10 yako 10. Walisema hawakusema? Ati yao 10 ya Ruto ngapi? Wakati ilifika kupea Ruto alimpatia kweli? So walimpiga chenga. Wakaenda wakashika Raila Amolo Odinga. Lakini walikuwa wamepiga hesabu. Na mimi niwaulize leo hii vile tuko hapa sasa, kama Raila Amolo Odinga angeshinda, nani angekuwa rais wa Kenya? Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 100,000. Asante sana.
Huyo kijana aendelee ama asiendelee? Naona mlimuimbia nyimbo hapo, ilikuwa inasema nini? Ati Wataveta wako na warembo wazuri kweli? Kwani huyu jamaa ametushinda sisi zote mpaka mnaimbia yeye peke yake? Wapi makofi ya huyu mkwana? Nione kwa makofi sana. Asante sana. Wacha tuite wale wanatafuta viti. Senator, na nitasimama hapo. Wale wanatafuta senator na women rep, chamani, haraka haraka jameni. Haraka kidogo. Anasema jina na anaomba nini, si ndio? Anatoa kitu.
Mimi Yesu mimi ndiye mtetezi wangu.
Haya. Huyu anasema jina, ngoja. Sasa anatoa mzembe, anachukua, anaweka jina. Haya, wewe sema jina.
Sawa. Taveta hoye! Mko salama? Naitwa Joyce Lay, 2027 Woman Representative na UDA. Asante sana.
Very good. Hiyo ni mzuri sana.
Taveta hoye! Naitwa Patricia Chao Mwashigadi, Woman Rep 2027 na ODM. Asanteni.
Thank you very much. Asante sana.
Taveta hoye! Taveta hoye! Wakili Bwire ni fire si fire? Ni mbwegze si mbwegze? Hebu nione mbwegze si mbwegze? Rais wetu ni mbwegze si mbwegze? Kama mnavyonifahamu kwa majina kamili, mtoto wenu hapa Taveta, Mary Nduku Musyoki. Baada ya mwakilishi wa wanawake kuamua kuendea ngazi ya juu, basi mimi ndo niko uwanjani kuwa sauti ya mama zetu, kuwa sauti ya dada zetu, kuwa sauti ya watoto wetu katika bunge. Na mimi kama mama kwa watoto wetu Nimekuja na shilingi 10,000.
Sema jina. Asante sana. Jina, thank you very much.
Taveta hoye! Taveta hoye! Rais Ruto hoye!
Na mimi kwa majina naitwa Roslyn Lugo, nitakuwa kwa kinyang'anyiro cha seneta 2027. Akamba munenge Bwire kura, ni mwewe? Bwire!
Asante sana. Asante sana. Kilele.
Viva Ruto viva! Viva Ruto viva! Viva Ruto viva! Viva Kilele viva! Huyu ndio baba wa county next general election, Godwin Kilele.
Nimeleta mchango wa Arilia Aika Mizigi, seneta mtarajiwa wa 100,000.
Huyu mrembo aendelee ama asiendelee? Ameleta 20,000.
Asante.
Wacha niite MCS wetu kama wako hapa. MCS.
Taveta hoye! Bwire hoye! Ruto hoye! Kwa majina ni Rose Sariki, lakini nimesimama hapa kwa niaba ya Deputy Speaker ambaye hajaweza kufika hapa, ambaye ndio mwenyeji wa eneo hili, Mheshimiwa Crispus Masaga Metinyoki Tondo. Amenituma na 10,000 yake, lakini na mimi pia natoa 5,000 yangu. Bwire oye! Tondo oye! Wetangula oye! Asanteni sana.
Huyu mrembo ako sawa si sawa? Hebu muonesheni mkono huyu mrembo jamani. Asante sana. Very good. Thank you very much. Next.
Taveta hoye! Taveta hoye! Nami kwa majina ni Sakina Nabigi Kusania, na kwa neema Mungu nominated MCA na chama chetu pendwa kabisa cha UDA. Ruto! Ruto! Kwa sababu leo ni siku ya bodaboda. Leo ni heshima kwenu, watu tunaowategemea mabodaboda wanakuwa ndio usafiri bora. Nimekuja kusindikiza mchango na 5,000.
Asante sana. Mama, endelea ama asiendelee? Thank you very much, mama.
Aya, kwa majina naitwa Mabish Joseph Kirubai, Majority Chief Whip katika bunge letu la Taita Taveta County Assembly na vile vile pia MCA wa pale Chawia. Ndugu zangu, kenye nachomuomba ndugu zangu wa Taveta, tujumuike na jimbo na Coast Region nzima, tukae nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Naomba kuona two terms za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Naomba two term ya Mheshimiwa Bwire, two term ya Governor Andrew Mwadime. Asanteni. Mimi nitasindikiza na shilingi 10,000, nitatumana kwa M-Pesa.
Asante MCA. Huyo aendelee asiendelee? Huyu ni mrembo kutoka kule kwetu, ni rafiki ya Bwire, wacha aseme jina.
Hamjambo. Jinsi mumesikia nimeelezwa niseme jina, naitwa Caroline Cherono Nono, UDA nominated MCA kutoka County Assembly ya Uasin Gishu. La pili na la mwisho, mimi nimefuata kijana wenu handsome, mwenye tabasamu nzuri, roho safi, mwenye maendeleo, anaitwa Mheshimiwa Bwire. Wacha nione two term yake hapa. Wacha nione two term ya rais wetu William Samoei Arap Ruto. Na kuna kiongozi wetu ambaye alituonyesha Bwire ako wapi, anaitwa Farouk Kibet. Mumpigie makofi jamani. Huko mahali tunatoka ametufundisha hakuna mipaka katika maendeleo na katika umoja. Mpigeni makofi. Hivi leo ni siku yangu ya kwanza kabisa kukanyaga Taveta. Ni huwa naona katika televisheni na katika map. Mpigieni makofi jamani.
Asante.
Mkono wangu nasindikiza ndugu yangu Bwire na shilingi 100,000 kwa kazi ya bodaboda.
Aya, Ngoja, huyu mrembo anatosha ama hatoshi? Abaki hapa kwenu kabisa. Vijana mmeamua? Hebu mniwekee mkono juu kama mmeamua, nione kwa mkono. Asante sana. Ametoa 100,000. Nafikiri yule ako kwa heo huyo, aidha ni Joe anakuja pia kwa hii mkutano.
Vijana power! Vijana power! Ruto power! Ruto power! Taveta oye! Taveta oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Twahir Abdul Karim kutoka kule Kilifi County, Malindi, Shela Ward. Ni Deputy Majority Whip pale Kilifi County. Tunaandamana na gavana wetu Gideon Mung'aro kuja kushikana mkono kuhakikisha wapwani wote tuko katika kamba moja ya tu tu. Na mimi nimewaletea mchango wangu wa shilingi 10,000. Tuko pamoja.
Asante sana. Mimi nataka niseme chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Hebu mnionyeshe kwa mkono chama. Wacha niite kiongozi wa taifa anaitwa Aaron Cheruiyot. Wapi makofi Aaron Cheruiyot, nione kwa mkono. Nauliza wabunge mlete Aaron, wabunge jamani. Wekeni namna hii mkono na nduru. Wapi nduru ya Aaron Cheruiyot? Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, nione kwa mkono.
Hey, Taveta oye!
Haya.
Kwani mnakwanga hivi kila siku? Si leo peke yake? Mimi nitaishi huku kwenu. Mnakaribisha wageni? Asante sana. Hata mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu John Bwire. Huyu kijana wenu, kijana hatari sana. Mtu amejituma, kijana ana akili, kijana ana maono, na siku ya leo amekuja kuwadhibitishia kwamba pia ana marafiki. Si mara nyingi huwa mnamuona Bwire akitembea, mnamuona kule Western, anakuja kwetu Kericho, Nairobi, Mombasa. Sasa leo tumesema leo ni siku ya Taveta, si ndio hivyo? Si mcheza kwao hutuzwa? Sasa leo pia ni siku ya Bwire atuzwe hapa nyumbani, vijana wake wapone pia, kina mama wake wapate kitu, si ndio hivyo? Unajua, lazima mfurahie manufaa ya kuchagua kiongozi ambaye ana maono mazuri. Sio kila kiongozi, sikiza na mnisikize vizuri wananchi wa Taveta, sio kila kiongozi baada ya kuchaguliwa anapata marafiki kama vile Mheshimiwa Bwire amepata marafiki. Ni kwa sababu yeye anajua kutengeneza urafiki na watu wengi, na siku ya leo amekuja na sisi wote tumeamrishwa, viongozi tuliokuwa hapa, tukaambiwa nendeni mpaka Taveta kwa kina Bwire na mrudishe mkono ya vile pia yeye huwasaidia katika kule kwenu manyumbani. Huyu kijana msimuone hivi ati ameanza tu, safari yake bado mbali sana. Na hii Taveta, hii constituency yenu itabadilika mpaka ikuwe Singapore kama ile inaongezewa. Ama nyinyi hamtaki Taveta ibadilike? Si mnataka muone mambo mazuri? Si tayari mmeanza kuona kidogo kidogo? Barabara ndio hizo zatajwa. Nimemsikia akizungumza vizuri kuhusu barabara ambayo imesumbua watu kutoka 1963. Imechukua urafiki wake yeye Mheshimiwa Bwire pamoja na rais wetu. Barabara sasa nyinyi mnaelekea Nairobi kwa njia ya urahisi sana. Barabara zingine pia hapa nyumbani. Tumetoka hapa Affordable Housing Project, nyumba karibu 1,000, vijana wanafanya kazi pale, watoto wa hapa Taita Taveta County, mafundi ambao wanaendelea na kazi pale, KMTC na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kufanyika. Ningependa niwaambie soko pia ndio hiyo. Hata mwingine jamaa ananikumbusha, ananiambia soko pia inaendelea. Mnajua wakati tulikuwa katika kampeni, kina mama zetu wale wanauza katika soko walikuwa wanatushikilia sana, na ndio maana tuliwaeleza wakati Mwenyezi Mungu atatusaidia tuunde serikali, Tutahakikisha kwamba mnauza katika maeneo ambayo ni afadhali kuliko maeneo yale ambayo mlikuwa. Ndio maana tunajenga masoko zaidi ya 600 katika taifa letu la Kenya. Ile ningependa niwaulize nyinyi wananchi wa hapa, si Taveta hii imekuwa miaka hii yote, si imekuwa kutoka tangu Kenya iumbwe, lakini imemchukua rais wetu William Ruto ili taifa chini ya miaka 3 maendeleo inaonekana katika Taveta constituency. Kweli si kweli? Ndio maana Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mfanye nini? Apatiwe asipatiwe? Nyinyi mko katika safari hii yetu ya tutam. Mnajua, sikiza niwaeleze. Rais walishikana na mzee wetu baba, wakatengeneza ile ambayo inajulikana kama broad based government, ambaye madhumuni yake ni kusawazisha taifa letu la Kenya. Kuna maeneo ya Kenya hii yalikuwa yameachwa nyuma sana, ambao walikuwa kazi yao ni kutizama wengine wanajenga makwao, sisi tunatizama na macho peke yake. Hata hapa kwenu Pwani, si hapa ni Pwani? Pwani hii ilikuwa imetengwa kwa miaka mingi sana, mpaka kukatokea wale vijana na vile vikundi vilikuwa vinasema, kusema kweli pwani hii si Kenya, kwa sababu hakukuwa na ajira kwa vijana, hakuna barabara zinatengenezwa, mashule yameachiliwa. Lakini ndani ya mfumo huu wa broad base, ndio maana unaona tuko hapa na viongozi mpaka wa chama chetu cha ODM wamekuja na wamesema tushirikiane ili tusawazishe Kenya yetu iweze kuwa kitu kimoja. Na mnajua tulikuwa na shida hapo ambapo tulianza. Kwa bahati mbaya, kwa ile uchaguzi ambayo tulifanya, rais alikuwa ni kama mtu ambaye ameoa mang'aa. Kulikuwa na jamaa alikuwa amepata kiti pale, lakini alikuwa akikuja hapa Taveta, bas huyo anayefika ni waziri anaitwa Geoffrey Ruku. Yeye pia ni waziri katika taifa letu la Kenya. Kabila ambaye alifukuzwa na Mutuse, Wanataveta walikuwa wakienda kwa ofisi ati anawaambia hawana share katika serikali, na sisi tukamfukuza tukamwambia, wewe hufai katika uongozi wa taifa la Kenya, wewe hufai kusimamia hata kamati ya kupanga maziko, sababu wewe ni mtu fake na kumbavu kabisa ya mwisho, kwa sababu unawezaje kuwa namba 2 katika taifa la Kenya na unawaambia wananchi wengine hati hawana share katika serikali hiyo? Alafu sasa baada ya yeye kufukuzwa katika serikali ndiye anakuja sasa anasema, oh, sijui nyinyi ni cousin, nyinyi sijui ni nani. Na alipokuwa ofisini alikuwa kichwa yake inafikiria wale wa kabila lake peke yake. Huyo mkabila ana nafasi katika Taita Taveta? Hata wale wanaotembea nao, wacha niwaambie vizuri, hata nyinyi pia hamna nafasi katika kaunti hii, kwa sababu huwezi kutembea na fisi unamleta nyumbani ati aishi na kondoo wenzake. Usiku atageuza na kule wale wanyama wengine. Kwa hivyo tunawaambia hata wale vijana na viongozi wote wale wanatembea katika kikundi kile cha wakabila na wafitini, hamna nafasi hapa. Sisi tunataka Kenya ambayo inaunganika na Kenya ambayo inajengwa kwa msingi wa maendeleo, mapendo, umoja na kusawazisha taifa lote mpaka hapa Taveta, ili wananchi wajue pia nyinyi si mnalipa ushuru? Mnalipa hamlipi? Na mbona basi maendeleo ilikuwa inafanywa sehemu zingine, nyinyi mnawachwa nyuma? Sasa msikie vizuri. Unajua si ni maneno ya ukabila na kudharau wengine, kuambia ati nyinyi ni wachache. Mtakubali turudi Kenya hiyo? Na unajua hata wiki iliyopita niliwaona wale wakora wengine wanajiita sijui Linda nini, walikuwa wamekuja hapa kwenu. Wacha niwaambie, si mimi niko bunge, si mnajua mimi ndio kiongozi kule bungeni. Kama kuna washerati, wezi, extortionist, drug dealers, wakora bunge mzima, ni ile kikundi ilikuwa hapa wiki iliyopita. Wanajifanya ati ni watetezi wa Kenya, na mimi ninawajua vizuri wote, wa moja mpaka wa mwisho. Kama kuna watu wanaokula rushwa zaidi ya mtu yoyote, ni wale wakora walikuwa wamekuja hapa. Ati sasa wananunuliwa na yule jamaa mstaafu, anawaambia nendeni mkamchafulie jina rais na kutuambia oh, sijui Kasongo one term mambo gani. Baada ya ile mkutano, kama wewe ulifuata mkutano wao, kuna kitu yoyote ulisikia inaweza badilisha maisha yako hapa Taveta? Wana mpango ya barabara? Waliongea kuhusu maji?
Wanajua maneno ya soko? Wanajua maneno ya elimu? Si ni fitina tu na mdomo mrefu. Wale wana nafasi katika Taita Taveta, washindwe wasishindwe, wapotee wasipotee.
Mambo, mambo.
Unajua wanafikiri ati kuna mafala hapa. Mimi nataka muambie mafala ni nyinyi. Hakuna mafala hapa Taita Taveta. Wakora wale ati wanatuambia oh, sijui sisi ni kina nani. Wacha kutuambia maneno ya upuzi. Wananchi wa Taita Taveta wanajua ni nani amefanya kazi. Wanajua Kenya ilikuwa wapi wakati Rais William Ruto ameshika, Kenya iko wapi sasa na Kenya inaelekea wapi. Mimi ningependa kuomba wananchi wa hapa Taveta, tafadhalini tutembee pamoja katika kikosi chetu hichi cha broad base pamoja na ndugu zetu wa ODM na UDA na chama hizi zote mpaka tukomboe nchi yetu, tujenge vile inavyofaa. Tuendelee tusiendelee? Niseme nisiseme? Wewe Faruku unasongea nini? Mimi nimebeba pesa ya maana, waja kukaribia karibia mimi. Wewe ama namna gani? Boda boda power. Boda boda power. Kabla sijasahau Bwana Spika, kwa sababu uko hapa, wacha niseme jambo moja kuhusu bodaboda. Bwana Spika, sababu spika anayesimamia bunge pale kina Bwire wanakaa yuko hapa. Kuna hivi kampuni ambazo zinapatia loan hawa vijana wetu wa bodaboda. Niseme mambo yao nisiseme? Niseme nisiseme? Spika, tafadhali mimi nakuomba kutoka hapa Taveta County, nikizungumza kama kijana, haya makampuni yanampatia kijana pikipiki, lakini wakati kijana analipa, by the time anamaliza amenunua karibu pikipiki 4 ama 5. Ni kweli si kweli? Hiyo hairuhusiwi katika sheria yetu ya Kenya. Nyinyi wa spika wetu, tafadhali amrisha hawa wabunge kina Bwire wamuite yule gavana wa Central Bank, sababu mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya kukopesha kuna sheria ambayo anafaa kufuata. Hawa hizi makampuni kina watu sijui na kina nani hawafuati sheria. Niseme nisiseme? Si afadhali ukweli iseme vijana wapone? Alafu unajua mwisho hata ile inaudhi kabisa, wanakuwekea traka katika pikipiki, unalipa unalipa, saa ile imebakia 5,000 pikipiki inaibiwa ama wanachukua pikipiki. Kampuni kama hizo zifungwe zisifungwe? Spika, mimi nakuomba, sababu wewe ndio unasimamia bunge, hizo kampuni zisipatiwe leseni katika taifa la Kenya. Na unajua hata wawekezaji wa hizo makampuni sio wananchi wa Kenya. Watu wamekuja kutesa mwananchi, unang'ang'ana na pikipiki, mwisho pikipiki imeisha, wewe mwenyewe umekwisha. Ama si hivyo? Ni kweli si kweli? Kuna kijana ananiambia ukimaliza hiyo kazi, hata ukifika nyumbani jioni hujiwezi wewe mwenyewe na umekazwa na deni. Kampuni hiyo ifungwe isifungwe? Asanteni sana wananchi wa Taveta, mimi nimeshukuru, ninawatakia kila laheri. Nimekuja na mchango wangu wa shilingi 500,000.
Haya, ngoja, huyu Aaron aendelee asiendelee? Mumependa huyu muungwana? Amezungumza maneno ya ukweli. Ule anachukua anaweka. Aaron anachukua anaweka. Aendelea masi.
Anachukua anaweka.
Hebu adance na warembo hapa nione.
Anachukua anaweka.
Ngoja ngoja. Aaron aendelea asiendelee? Aaron oye! Hebu nione mkono ya majority leader kama inawezekana. Masaa inatupatia nafasi kubwa. Nimeona waziri amekuja, waziri ya kuunga maendeleo, waziri ambaye anatamani kuwa Mkenya, anatamani auwe ukabila. Huyu kijana anaitwa Ruku, ni kiongozi hapendi ukabila, ndio maana ametoka Nairobi amefika hapa. Wacha niseme waziri, wewe hata ukifika hapa tamka neno moja, hata ukileta chakula hapa Taita Taveta itakuwa sawa.
Hiyo ni sawa ama si sawa? Huyu waziri awazungumzie. Wapi makofi ya kualika waziri aje azungumze na nyinyi? Hey. Wapi makofi ya waziri? Niangalie kwa mkono. Asante sana. Haya. Haya. Haya.
Asante sana, asante sana. Asante sana watu wa Taveta oye! Watu wa Taveta mjambo? Asante sana. Watu wa Taveta, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, mimi nashukuru sana kufika hapa Taveta ili tushike mkono vijana wetu wa bodaboda ambao wamekuwa wanafanya kazi ya muhimu zaidi, na tunajua biashara ni biashara. Sisi zote tuko na familia na lazima tutafute pesa ya kuhakikisha kwamba familia zetu zinakaa vizuri. Na ni wito wa Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya kona yote wako na biashara ambazo zinakimu maisha yao. Kwa hivyo nimekuja hapa Taveta kushika mkono vijana wote wa bodaboda, na nimefika jameni na salamu mingi zaidi, salamu mingi zaidi ya kiongozi wetu naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, na tunajua ya kwamba ile mwaka, ile muhula ya ambapo lazima tuambiane ukweli imefika. Kuanzia hii mwezi ya 8 hii kuelekea mpaka mwezi ya 8 mwaka ambao uliofika, lazima tuambiane ukweli. Na nataka kujulisha hao watu wa uongo, wa fitina, wa kelele, wale ambao wanafikiria ati William Ruto hajafanyia wananchi wa Kenya kazi, ni waelezee wakuje hapa Taveta waone. Wao wa fitina, wa ukabila, wa kelele, wa chuki, wa roho chafu, wakiongozwa na mkora mmoja alishindwa na kazi yake ambaye anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua huyo tunamwambia hakuna mahali atapumua, tutakanyanga yeye shingo sawa sawa, ili asije akapumua pahali popote, na asifikirie ile ilifanyika kona ile ingine, kona ile ingine ya mlima, haituhusu, haituhusu chochote. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo watu ya fitina tunasema wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Waendelee kukaa nyumbani juu Kenya sio taifa ya fitina. Kenya ni taifa ya umoja. Tunajua yale ambao Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, amefanyia Wakenya, maneno ambao hawa viongozi wamesema, maneno ya manyumba, ya masoko, ya vijana hawa bodaboda hawa, maneno ya mipango la bima la afya, maneno ya maji, maneno ya stima, maneno ya kuajiri walimu wengi zaidi. Hiyo yote ni mipango ya serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye analeta fitina tunamwambia akae nyumbani. Akae nyumbani asikae? Akae nyumbani asikae? Kwa hivyo tunasema Gachagua home, Gachagua home, Gachagua home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, wote home, Kalonzo home, Kalonzo home, Kalonzo Musyoka. Wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Kwa hivyo jameni, mimi kuna mambo nimesema wiki iliyopita, nikasema ni ukweli, wewe Gachagua, tulipigania uhuru wa taifa ya Kenya pamoja. Hiyo ni ukweli na ni historia. Ni ukweli tuliunga Mheshimiwa Kenyatta, kiongozi wa kwanza wa Kenya, pamoja. Hiyo ni ukweli na ni historia imeisha. Ni ukweli
Kibaki tuliunga mkono pamoja, hiyo ni historia na imeisha. Ni ukweli Uhuru Kenyatta tuliunga mkono pamoja, hiyo ni ukweli na imeisha. Ile ukweli iko ni kwamba katika hiyo mlima unasema kila siku mlima, tuliunda hii serikali ya William Ruto pamoja. Tukiangalia kwa serikali ya William Ruto kwa sasa, mawaziri wale wengi wametoka hiyo mlima, ma PS wale wengi wametoka hiyo mlima, ma CEOs na chairman of parastatals wametoka kwa hiyo mlima. Deputy President, wakati wewe Gachagua ulikuwa Deputy President, ulikuwa umetoka kwa hiyo mlima. Huyu Deputy President wetu Professor Kithure Kindiki pia ametoka kwa hiyo mlima, si ndio? Sasa tunazunguka Kenya mzima, unazunguka kona yote, ati ukiambia watu wa mlima watoke kwa serikali. Tunataka kujua wewe Gachagua, hii serikali ambao watu ya mlima walipanga pamoja, wakaunda pamoja na William Ruto, na serikali ambayo imefanya maziwa ikuwe sawasawa, kahawa ikuwe sawasawa, majani chai ikuwe sawasawa, imekuwaje kwa sasa ukashindwa na kazi, ati saa hii unasema serikali ni mbaya? Tunakwambia wewe Gachagua, hakuna mtu atatoka kwa hii serikali. Hakuna mtu atatoka kwa hii serikali. Na kama utaweza kudanganya watu ya ndogo wa kona yako watoke kwa mlima, tunakwambia unawadanganya na chuki na fitina na kuonea wale wengine wamekuwa wanashika mkono. Na sisi ambao tunajijua tukiwa kona hiyo ingine ya mlima, tunakwambia ng'o, hatutoki ndani ya serikali ya William Ruto. Tukae ndani ya serikali tusikae? William Ruto ni two term, si two term? William Ruto ni two term, si two term? Hebu nione two term, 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 two term. Waende nyumbani wasiende? Turudie, waende nyumbani wasiende? Gachagua home, Gachagua home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Wamarwa home, Martha Karua home, Kalonzo Musyoka home, wote home.
Aya.
Nimetumwa na naibu wa rais na shilingi milioni 1. Alafu vile vile mimi Ruku nimekuja na nusu milioni.
Mambo iko hapo, mambo iko ama hakuna? Huyu Ruku aendelee asiendelee? Umesikia maneno amesema? Hebu semeni ng'oo. Amesema hatutoki kwa serikali ng'oo. Ule Rigathi aende ama asiende? Hebu fanya namna hii, mkabila aende, mkabila aende, aende, aende. Aende ama asiende? Huyu Ruku aendelee? Aendelee mbele kushikana na Wakenya. Mambo yake ni tick, sema tick. Mambo yake. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Thank you very much.
Asante, asante.
Sasa hebu weka ile nyimbo ile ya Kigiriama nilikuwa mnaona pale. Na mimi nataka ule gavana ya Kilifi akifika hapa tuwekee mkono. Unajua Mung'aro hakuangi na maneno, maneno yake ni kazi, kazi, kazi. Ni hivyo ama si hivyo? Wapi hiyo music? Naomba wabunge msindikize gavana. Wapi wabunge? Weka mkono juu. Weka mkono juu. Mpaka hapo, mpaka hapo. Mbona wewe unakata Mung'aro? Mung'aro aendelee asiendelee? Mung'aro tosha si tosha? Mnaona namna gani huyu gavana ya Kilifi ni sawa si sawa? Wapi nduru ya gavana ya Kilifi? Niangalie kwa mkono. Very good.
Kabla ya gavana aongee, nimesahau ya kwamba Mimi kama waziri wa special program nitahakikisha kwamba chakula ya kutosha ya watu ya Taveta, Taita Taveta itafika hapa kuanzia wiki ambayo inayokuja. Tutapanga na huyu mbunge wenu huyu Mheshimiwa Bwire ili chakula ya kutosha ya Mheshimiwa William Ruto na serikali yake iweze kufika hapa Taita Taveta. Asante.
Anachukua, anaweka.
Aya, Taveta hoye! Taveta hoye! Salimiane kwa hewa watu wa Taveta, salimiane kwa hewa. Basi mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Spika na viongozi wote ambao wako hapa. Mimi leo pia nimekuja hapa Taita Taveta kuja kumsupport ndugu yangu Bwire. Bwire amesimama na mimi kila nikiwa na function Kilifi, Bwire ako hapo. Nikiwa na function Kilifi, wa kujaa ako hapo. Ndio leo nimekuja hapa ili nirudishe mkono kwa Bwire na niwaambie pia maneno yale ambayo tumekubaliana kama viongozi wa Pwani. Sisi kama viongozi wa Pwani tukiwa magavana 6, wajumbe, maseneta na viongozi wote, tulikaa tukasema yale maneno mmesikia hapa Waziri Ruku akiongea kwamba kamwe tena Pwani haitaombaomba kwa serikali, tutakuwa ndani ya serikali. Kwamba wale jamaa, yule mzee anakuja akiongea shareholder, yule mkabila, mnaambiwa wako na mawaziri 7, wako na ma PSG 13. Watu wa Pwani wako na nani? Wako na Mvurya, Joho, Fikirini, Mwang'ombe. Sasa serikali ijayo Mwadime. Kwa hivyo ile kura ijayo, jameni, sisi kama watu wa Pwani tutahesabiwa, na tutahesabiwa kwa sababu tumepanga mikakati kabambe. Tunavyoongea wajumbe wote ndio leo hatukuja nao wengi, kila mtu ameshikilia eneo lake kuhakikisha wale wamechukua kura na wamechukua kitambulisho na hawajachukua kadi ya kura wanaandikisha kura, wale hawana kitambulisho wapewe kitambulisho wachukue kura. Huyu jamaa ameturingia na milioni 4 kwa siku nyingi sana. Tunataka wa Pwani safari hii mwaka ujao wamuonyeshe milioni 4 na zaidi kura za watu wa Pwani. Tunakubaliana? Wangapi wanasema tutaandikisha kura tushinde hii watu wanajiringaringa? La pili, hata huku Taita Taveta tumeambiwa ni mlima. Kwa hivyo mwambie hata huku tuko na mlima. La pili, mumeelezwa mambo ya barabara, mambo ya affordable housing na mambo hayo yote ambayo yanaendelea Taita. Yale yanaendelea Taita yanaendelea Kilifi, yanaendelea Mombasa, yanaendelea Kwale, yanaendelea Lamu, yanaendelea Tana River. Na lingine ambalo tulikaa na Mwadime na magavana wengine wote ambao leo nawatolea udhuru wa Achani, Swamad, Godana na ule wa Lamu Timamy. Wangelipenda kuwa hapa lakini tumewambia tumeanza kampeni kabambe ya kukusanya kura za watu wa Pwani. Tulikaa sisi na rais na sisi magavana 6 na wajumbe wetu wote, na tukakubaliana wakati rais aliweka kwa manifesto yake atanunua mashamba, tukamwambia kama kuna mtu amedhulumiwa masuala ya ardhi katika Kenya ni watu wa Pwani. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na rais akaweka bajeti ya bilioni ile mwaka uliopita wa fedha bilioni 2. Sasa ameweka bilioni 9. Bilioni 7 ni za kununua mashamba ya watu wa Pwani wawache kuwa uskota tena. Nakubaliana? Kwa hivyo na sisi tumeanza hiyo mikakati na tumenunua mashamba kadhaa na tunaendelea kununua kupitia kwa rais. Hakuna rais alifikiria toka Kenya ipate uhuru kwamba kuna njia na shughuli ya kutatua swala la ardhi katika Pwani. Yuko? Sasa saa hii Mheshimiwa William Ruto ananunua mashamba kuhakikisha Mpwani amepewa hati miliki ya pale wanapoishi waache kuitwa maskota. Na kwa ajili hiyo sisi kama viongozi wa Pwani tutasimama imara kumuunga mkono. Sisi nikisimama hapa mimi ni gavana na ni mwenyekiti wa ODM. Wako hapa wafuasi wa ODM, si ndio? Si baba alituacha kwa broad based? Baba alituacha kwa broad based. Sasa kumetokea vijana wengine wamehama ODM Wameenda Linda Tumbo, wanasema hao ndio ODM. Sisi tuko ODM ama tuko ODM? Na sisi tuko katika broad based government. Lingine ambalo ningependa kusema nikiwa hapa, jana nilikuwa kule Kilifi na PS wa utalii wa Profesa Bitok, na tarehe 1 mwezi wa 9 Rais unajua ametujengea pale kituo cha chuo kikuu cha utalii pale Kilifi, kinaitwa Ronald Ngala Utalii College. Kitaanza kazi tarehe 1 mwezi wa Septemba. Kwa hivyo vijana na wasichana wa Taita wale wanataka kwenda kujifundisha mambo ya utalii, itaanzisha hapo Kilifi. Hiyo ni juhudi pia ya Rais William Samoei Ruto, sorry. Vile vile hapo watafundishwa vijana wale seafarers, vijana watakaoenda fanya kazi kwa meli, watapewa kozi ndogo ndogo, ndio tupeleke vijana wengi wa pwani waende kufanya kazi kwa meli, wapate riziki ya kuletea familia zao. Lengine ambalo ni muhimu sana, lazima niongee nikiwa hapa. Juzi niliona watu wakiwa hapa Voi waliongelea sana kuhusu utalii, ukweli ama urongo? Wakasema oh, utalii haufaidi watu wa pwani, utalii haufaidi watu wa Taita Taveta. Sasa utafaidi vipi kama kundi lenu la vuguvugu mnasema watalii wasije tena Kenya? Hapa kutoka hapa Taita ni mbuga za wanyama, si ndio? Ukienda kule Kilifi na Mombasa na Lamu na Kwale ni mfuo wa bahari, si ndio? Tunategemea nini? Utalii. Wewe unakuja kutuambia hapa kwamba wawekezaji wasije na watalii pia wasije. Kila kinatushangaza na huyu jamaa, yani ukabila amezidisha. Ile chai ya kutoka kwao, ile kahawa ya kutoka kwao inauzwa uzunguni, si kweli? Si kweli? Ndio maana anasema wako na pesa nyingi, si ndio? Mbona sikusikia akisema kuanzia leo watu wa mlima watapeleka chai tena na kahawa uzunguni ng'ambo? Kwa sababu ameona watu wa pwani wamekuwa wajinga kwa siku nyingi. Lakini wacheni niwaambie, mwerevu akierevuka. Sasa sisi tumekubaliana kama viongozi wa pwani, na yule mtamwona ameingia lile kundi la wale jamaa, yule mtamwona ameingia lile kundi la jamaa yule wale, na wengine nimeanza kuona juzi wakiingia ingia huko, mjue hao ndio majuda wa watu wa pwani. Tunakubaliana? Wale waliomsaliti Yesu baada ya kufufua watu, baada ya viziwi kuona, kwa viziwi kusikia, vipofu kuona. Kwa sababu safari hii tumekubaliana kama viongozi wa pwani, safari hii hatutaongozwa na watu wa kutoka nje. Wa pwani, viongozi wa pwani, tuko na mwelekeo wa watu wetu, na watu wa pwani tutawaambia tutaenda wapi, na tushakubaliana tunaenda kwa William Samoei Ruto, sababu yeye ndiye ametujali na ametuonyesha dalili, si ndio? Wangapi wanasema safari hii pwani tutakuwa kitu kimoja? Nione kwa mkono. Wangapi mtakubaliana wako hapa kwamba ni Bwire? Ni Bwire si Bwire? Ni Bwire si Bwire? Bodaboda oye! Bodaboda oye! Tutam ya Bwire, tutam ya Bwire, tutam ya Bwire. Wapi wanasema tutam ya William Samoei Ruto, rais wetu? Tutam, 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 tutam. Mwisho, mwisho, nataka kuwahimiza ndugu zanguni, yote tisa, kila mtu ajihami na kadi ya kura, kitambulisho na kadi ya kura. Mtaona Bwire hapa siku zijazo atakusanya watu, alete watu wa kuandikisha vitambulisho, wakimaliza waandikishe kura,